Wengi katika sisi wanafunzi tulabul ilm hatujui pahali panaitwa mahallun nizaa, pahali tunapozozania ni wapi. Usipojua hivyo utaona watu hutoa klipu na hutoa klipu na hutoa klipu. Sisi tunapozungumza ushirikina hapa na kufru za kuabudu makaburi, ya kwamba akida lazima iwe moja. Usitoke ukanambia ikhtilafu ziko. Masahaba pia walikhtalifiana, maimamu pia walikhtalifiana. Mmoja ilikuwa yasoma kunuti, mwingine ilikuwa hasomi kunuti. Haya mambo mawili tofauti. Wewe waona kunuti yafaa, mimi naona haifai, hakuna matatizo. Lakini tukija kwenye msingi, msingi ni upi? Msingi ni kwamba ibada zote afanywe Mungu. Hili huwezi kusema wanazuoni wamekhtalifiana. Labda uniambie, ndio mwanzo nikusikize wewe, uniambie, unitajie wanazuoni. Imamu Shafi asema yafaa mara nyingine usimwombe Allah, umuombe maiti. Hapo takuwa sasa wewe wanirekebisha kwenye pahali ambapo mimi nakupinga nalo. Lakini mimi sikuambii Mungu ni mmoja, usiabudu makaburi. Wewe unaambie shekhe, ikhtilafu ziko, wanazuoni wenyewe wamekhtalifiana. Kuna wengine wanaona tasbihi ni sawa, wengine wanaona shekhe, wewe wazungumza nini, mimi nazungumza nini hapa? Hakuna ikhtilafu kwenye jambo ambalo ni la usul, msingi wa dini. Huwezi kuleta ikhtilafu. Tumekuwa kama yule bwana mmoja alikwenda Misri kusoma, basi akaja msikiti mmoja pale Kisauni, akawa utoa darasa uchizia na joho na kilemba. Kila kitu anachoulizwa yuasema fil mas'alati qaulani, kwenye hayo masala unaouliza kuna kauli mbili za wanazuoni. Kila anachoulizwa fil mas'alati qaulani. Siku hiyo amekuja kukaa toa darasa, kimaliza ikawa kuna mwanafunzi pale amesoma, akamwambia shekhe, mimi nina swali. Akamwambia naam, uliza. Mwanafunzi akamwambia afillahi shakkun, huu Mungu huu ana shaka pia? Akamwambia fil mas'alati qaulani, kwenye haya masala kuna kauli mbili. Haya, tuna dini tena sisi kuhusiana na Mungu pia, fil mas'alati qaulani.